Je, kuna nini?
Hivi wewe?
Niambie shoga.
Hivi kweli una akili wewe?
Unadhani mimi sina akili?
Hauna akili? Mimi ninavyoona wewe hauna akili.
Kivipi kwa mfano?
Hivi wewe ni mtu wa kutembea na baba?
Niache nitembee, mbona unatembea na babangu?
Hata kama natembea na baba yako, wewe hayakuhusu.
Najua njaa ilikuwa inakusumbua. Kumbe ndio unanitia vyenyewe hivyo, ningejua hata nisingekuja. Kama kisasi wote tulishalipizana, niache kwanza nikachote zangu maji.
Unaonaje hali ya hewa ya mwaka huu hapa kupitia kwa uzaaji wake?
Hivi basi. Oa oa oa. Oa oa. Unasikia maoni?
Vipi jamaa anasinzia?
Naam.
Unasikia maoni ya jamaa huyo?
Mm.
Hujasikia? Pombe sana hizo zinakuharibu pombe wewe. Oa oa wewe.
Wewe nyonye? Ah, kwani vipi usiku hujalala?
Hivi lakini. Kwanza
Aha.
jana
Wewe mwanangu we.
msikie kwanza bwana.
Ah, mwanangu story gani hizo mwanangu?
Oa oa.
Hebu kaa kwanza tusikilizane kwanza tunachoongea hapa.
Eh?
Kwani hapa tumekuja kupiga gumzo, tumekuja kusinzia hapa? Hapa usingizi si nyumbani tu basi.
Unasemaje? Unasemaje?
Tunasema hivi, jana mimi katika matembezi yangu, yaani katika furukushani zangu zote, nilivyorudi shambani kuja nyumbani, nimeoga, nimeenda zangu mitaani, nimemkuta mzee Habibu na Maria wote.
Eh.
Wanakusikia kipengele nasema mama nasikia mimi mke wangu kufanyaje mtoto wangu? Nasema hivi huku nyuma kuna nini? Mimi nikakimbilia kule. Nilikuwa na mshikaji wangu mmoja hivi. Nilivyokuja kule nikamkuta Maria wote tayari yeye amewaka tena vibaya. Nasikia tu kwamba mimi mtoto wangu wewe unanichukulia unamjaza mimba sijajua sababu ni nini. Namshanga naye mzee Habibu naye amevimba. Ndivyo nikamwambia hivi jamaa, oya kwa kipengele hiki ni moja kwa moja wewe ndio muhusika.
Kwa maana inavyoonyesha chanzo ni mimba.
Chanzo ni mimba.
Mnazungumzia moto, kuwaka moto au?
Ah, wewe mwanangu sio moto.
Habibu nitakuwasha moto kichwani. Nikasema mpaka kwa tabia hii au wazee wataumizana nao. Ndipo mimi nikamshika mzee Habibu, jamaa huyo akamshika mzee nani mzee Maria wote.
Ona kwanza huyu anaanguka bwana. Eh.
Baada ya kumshika, muone kilichofanyika pale.
Yeah.
Mimi naondoka pale, jamaa wewe vipi mnafanyeje? Huyo jamaa bado nafuatana naye.
Oh, oya. Hivyo bwana.
Ah, mwanangu nimesema maachana naye mwanangu.
Sasa natuzingua basi, anatuzingua bwana.
Ah, wewe usikii? Ah. Basi sasa aenda kale nyumbani kwake.
Basi tuendelee. Ehe, baada ya hapo sasa kilichojiri?
Ehe. Baada ya hapo kilichojiri huyo jamaa alichokizungumza, akasema kwamba kesho inapotimia saa 2 ofisini wote mnaonekana.
Yeah.
Sasa nashangaa mpaka leo hii jamaa mwenyewe ambaye nilifuatana naye kwenye kesi au kwenye kipengele kama kile hajanipa taarifa yoyote kwamba mimi nilienda. Nikaenda kumuuliza huyo jamaa kwamba je, yani mzee Habibu na mzee Maria wote yaliendaendaje mpaka ameisha wapi?
Kwani mali yote inavyomaanisha kwamba ameweka mimba
Kwa mtoto wa mzee Habibu.
kwa mtoto wa mzabibu.
Na mzee Habibu ameweka mimba kwa mtoto wa mzee Maria wote.
Sasa hapo watashtakiana vipi wakati wameshalipana kwa kila mtu?
Na mzee Habibu anasema kwamba mimi mtoto wangu kama anasoma. Yaani yeye anasoma chuo.
Anasoma nini? Chuo.
Chuo.
Ah, hapo pana changamoto.
Choo, kuna choo eneo hili, nasikia mnasema choo.
Huko nenda basi huko hapo ndio kuliko chuo huko. Ah.
Chuo ipo huko.
Ongelea kwamba mambo ya chuo na yeye jamaa anasema kwamba choo inakujaje?
Kama vipi mwanangu tu atoke.
Oa mwanangu tembea.
Wewe nenda kapumzika kwanza nyumbani bwana.
Oa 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 mchukue mwanangu atembee.
Oya, hebu simama kwanza basi.
Fanyeni faster, nitawabutue tembeeni huko.
Alafu mwanangu ameshapita bangi huyu au si? Oya mwanangu.
Tembeeni.
Tembea huko, si hatukuhitaji tena hapa. Wewe bwana, sisi tunaongea mambo mengine hapa, mambo ya choo sijui nini bwana, tunaita.
Na wewe mpeleke mwanangu, mpeleke.
Achana naye tu aende.
Mpeleke.
Ah, mwanangu sina haja ya kumfuata tena, aende tu.
Na wewe jinsi unavyokuweza kwamba maelekezo ya mzee Maria wote na wewe mzee Habibu, kwa wewe tu kwa mchango wako wa mawazo.
Ah, mimi mwanangu kwa ujumla sijaelewa kitu wala nini. Jamaa alikuwa anazingua mwanangu, wewe jamaa alikuwa anazingua.
Huo uzembe huu. Tumeongea sasa hivi hapa.
Yaani sasa uzembe gani?
Huo uzembe huu. Sasa mimi unisaidie nini?
Kwani sasa ndugu yangu
Tembea. Tembea huko. Wewe vipi wewe?
mwanangu usingeniambia kitu chochote basi.
Tembea huko wewe. Wewe. Au mpaka nisimame.
Basi bwana, haina sababu ya kupigana bwana.
Oh. Chana mimi wewe.
Mzee wa jana ile leo ndo nataka nikuonyeshe.
Yaani wewe ndio nilikuwa nakutafuta.
Wewe mzee unatafuta nini? Eh?
Tuongee.
Nyote.
Mwache kwanza nimalize.
Nyinyi.
Wewe.
Nyinyi. Nyinyi yale ya jana bado yanaendelea eti.
Natia huyu mzee huyu mzee ni sio
Wewe.
Yale ya jana bado yanaendelea.
mstaarabu.
Sasa leo nawapeleka ofisini.
Huyu mzee sio mstaarabu. Wapi sasa?
Nawapeleka ofisini mwenyewe.
Huyu bwana amenikorofisha mimi huyu.
Nawapeleka ofisini wote.
Ah, wewe.
Wote nawapeleka ofisini.
Oho.
Sikiliza kwanza.
Mimi kama afisa mtendaji wa kijiji hiki, nyinyi wazee, wewe na huyu mwenzako, kwa tukio ulilolifanya tarehe 14 mwezi wa 6, kesi hii inatakiwa nipeleke polisi. Kama kuna mtu anayetaka kujitetea ajitetee.
Mimi nashukuru kwa hili jambo, ila sasa nakuomba naenda kwanza nikakojoe.
Unaruhusiwa.
Asante. Afisa, mimi hapo unioni tena, baki na huyo bwege na wewe mwanangu kajitegemee.
Huyo anasemaje? Hapa nenda kakamate kwanza huyo.
Haina shida afisa.
Fanya haraka, nenda kakamate. Na wewe unasemaje hapo?
Yaani ninayotaka kuongea hapa kwamba yule afande aliyofuata yule mtuhumiwa ili ampate, inabidi achukue hatua kwa hatua. Kwa hiyo sasa anatumia hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya